Wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata mkoba ambao ni wa kitambaa. Kwa utaangalia kitambaa kigumu kama hiki hapa. Hichi ni kitambaa cha suti. Tutakwenda kukipima nimetumia kiasi gani. Unaweza kuona mapana hapa. Ngoja nipime. Niko na mapana ya 17, lakini marefu nilionayo hapa ni 35. Unaona? Kwa hiyo hapa hivi nitakwenda kukikunja namna hii. Huku nitakakunja kadogo, nitakanyosha. Unaona? Nikishakanyosha nitapima hapa kama inchi 2. Unaona? Nikishanyosha hivi, nimeshanyosha hapa, nitakuja nikunjie kwenye hiyo inchi 2, nitakwenda kupashona kote mpaka mwisho. Na huku hivyo hivyo nitafanya, nitakwenda kunyosha kadogodogo kama nusu inchi hivi. Alafu baada ya hapo nitapima inchi 2 zinapoishia. Inchi 2 zinaishia hapa. Kwa hiyo nitakuja nikunjie hiyo inchi 2, nitashona mpaka mwisho. Kwa wapendwa, mnaweza kuona. Kwa hiyo nimepinda namna hiyo kama nilivyowaambia, kiko hivi. Kwa hiyo kifuatacho, kuna vitambaa viwili ambavyo nimeshakata viko namna hii. Tunaweza kuangalia upana wake ni ngapi. Upana unatakiwa ulingane na hiki. Kwa hiyo hapa tuko tuna upana wa 17, lakini huku tuna upana wa 17 pia. Kwa hiyo hivi vipande vyangu hivi viwili nitakwenda kuvishona kwa hapa. Kila kimoja nitakishona kuanzia huku mpaka mwisho. Okay, wapendwa, vipande vyangu ni hivi hapa, nimevishona hii sehemu. Kwa hiyo utakwenda kunyosha kwa hapa, utanyosha hivi. Baada ya kunyosha hivyo, utageuza nje ndani, ndani nje namna hii. Alafu baada ya hapo utakinyosha tena vizuri, alafu tutakwenda kukikazia hii sehemu. Lakini pia tutachukua vipande vyetu hivi hapa, viko viwili. Hebu ngoja tuone viko vina urefu wa ngapi. Vina urefu wa 22, lakini mapana ni inchi 4 kama na robo hivi. Kwa utakwenda kuvinyosha, utakinyosha kidogo hivi, utakinyosha tena, yani utakinyosha kwa hapa, vikutanie katikati, utakinyosha tena kwa hapa, vinakutana katikati, kisha utanyosha kwa hivi, unaona? Utakinyosha hivi, alafu utakishona kwa huku ili kisiachie. Vyote viwili tutafanya hivyo. Okay, wapendwa, nimeshona hii mikanda iko miwili, nitakwenda kuiweka pembeni tusubiri awamu yake. Basi hata vipande vyangu nimevishona kama nilivyowaambia na nikakazia kwa juu. Kwa nitakwenda kuchukua namna hii. Huku ni ndani, kumbukwe. Huku hivi. Kwa hiyo hiki nitakwenda kukishona maeneo haya. Unaona huku juu palivyo ndio sehemu niliyopakazia. Kwa hiyo hapa nitapaachia kama mfuko, ila nitakwenda kukazia hii sehemu, nitashona hapa mpaka hapa mpaka hii sehemu mpaka hapa. Nikishamaliza hapo, na huu upande wa pili pia nitakwenda kushona namna hiyo, unaona. Baada ya hapo pia kuna vipande vyetu vingine ambavyo tumekata hivi hapa. Hapa viko viwili, vina upana wa marefu ni 14, lakini upana ni inchi 7.5. Na vingine tena viwili hivi hapa. Hichi kiko kina marefu ya 17 na mapana ni inchi kama 8.5. Kwa hiyo utakachokwenda kukifanya, nitakwenda kuvishona namna hii. Nitavishona hapa, alafu nitavikazia vyote viwili. Okay, wapendwa, mnaweza kuona nimeshona hivyo hizi sehemu. Kwa hiyo kifuatacho utakwenda kugeuza kwa nje namna hii, alafu utachukua ile mikanda ambayo tuliishona hii hapa, utakunja namna hii, unaona? Ukishakunja hivi utakwenda kuweka maeneo haya. Kwanza unatakiwa ujue katikati ni wapi. Unaona? Ngoja tuseme hapa ndo katikati, tuweke alama hivi. Kwa hiyo kama hapo ni kati, tutakwenda kupima huku pembeni kama inchi 4 na huku pembeni inchi 4. Kwa palipo na inchi 4 tutakwenda kuweka huu mkanda, utaukunja kidogo hivi, alafu utaweka maeneo haya. Ngoja nifanye hivi. Utakunja hivi, kisha utakwenda kuweka hapa. Utakwenda kupashona hapo, utakazia uzi hapa, utakuja hivi, utakuja hivi, utakuja hivi, alafu mwingine utapita hapa, mwingine utapita hii sehemu.
Baada ya hapo utauchukua tena huu mkanda, utapima kutoka katikati, utapima tena inchi 4. Inchi 4 hapa. Pia utakwenda kufanya hivyo, utakunja kidogo hivi. Alafu utapitisha uzi hapa, utakuja hivi, utakuja hivi, utakuja hivi, utapitisha mstari hapa kati na hapa inakuwa X. Na upande wa pili tutafanya hivyo. Lakini pia vile vipande vyetu nimekwenda kuvishona kama nilivyoambia. Utavinyosha vizuri, utachukua kipande, utaangalia nje ni wapi, huku ni nje, si ndio? Utakwenda kuweka hapa. Ukishaweka namna hii, huku hutopashona. Utashona kuanzia hapa, utakuja hii sehemu, utakuja huku na hiki pia utafanya hivyo. Okay, wapendwa, nimeshashona mikanda namna hii kama mnavyoona hapa na huko. Lakini pia hivi vipande vyangu nimeshavishonea hivi. Kwa kifuatacho hapa tutakwenda kupima namna hii. Tutakunjia hapa. Unaona hapa ni inchi 2, si ndio? Kwa hiyo mimi nitakunja kuja mpaka kwenye hii inchi 2, nitanyosha. Baada ya hapo tena nitashuka kwenye inchi 2 zingine hizi hapa. Kwa hiyo nikishafanya hivyo nitakuja nikunjie maeneo haya halafu nitanyoosha. Okay, wapendwa, mnaweza kuona nilivyonyosha. Nilichokifanya kwa sababu nimeona inapishana sana na huku, nimenyosha tu hivi nikahakikisha naachia kanchi kama robo nchi au nusu nchi hivi kwa vipande vyote viwili hivi hapa. Kwa nitakwenda kupashona hii sehemu kama kawaida, alafu nikishamaliza kupashona patakuwa namna hii. Nitakwenda sasa kushona kwenye kitambaa changu hiki cha mkoba namna hii. Kwa hiyo hiki nitakiweka kwa juu, naona? Nikishaweka hivi nitashona kuanzia hii point mpaka kinapoishia, unaona? Alafu baada ya hapo na hiki pia na chenyewe nitakwenda kukifanya hivi hiki, alafu nitashona kwa hapa pembeni mpaka huku, na upande wa pili nitafanya hivyo. Okay, wapendwa, nimeshona kama ilivyokuwa, ilikuwa namna hii, ilikuwa hivi. Kwa nimeunga kile kipande cha nusu, nimeunga huu upande na huu upande, kwa sasa hivi iko namna hii. Kwa kifuatacho hapa ni huku pembeni tunatakiwa pia kupashona. Kwa hiyo nitakwenda kupashika hivi, naona utalinganisha vizuri namna hii, halafu utapitisha uzi. Utarudi na upande wa pili pia utalinganisha vizuri, utapitisha uzi. Okay, kwa hiyo nimeshona hivi wapendwa, kama mnavyoona. Kwa hiyo tutakwenda kufungua. Unaweza kwenda kuona mifuko yetu. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka kitu chako, hii sehemu ukaweka kitu, hapo ukaweka kitu, yani ni full kuweka vitu vyako. Utakwenda kufungua ndani nje, nje ndani. Mkoba wetu uko namna hii. Kwa kifuatacho, kumbuka kitambaa tulichotumia sio kikavu sana. Kwa hiyo unapokuwa unaangalia vitambaa vyako hakikisha ni kikavu sana. Kifuatacho baada ya hapo utakwenda kupashona humu. Unahakikisha vizuri, unapanyosha vizuri kabisa. Halafu unapitisha uzi puu puu kona zote ulizoshona puu, halafu na kwenye hizi kona pia unapitisha uzi. Nyuma nimepafumua kidogo kwa sababu palikuwa panazidi, nikapashona hii sehemu ili paweze kufit. Kwa hiyo huku pembeni nimepashona. Mnaweza kuona mkoba wetu umekamilika kabisa, kwamba tu kinachotakiwa unatakiwa utumie kitambaa kigumu. Unaona, kwa hiyo utakwenda kunyosha hizi sehemu, utapanyosha hapa vizuri, huku utapanyosha, unaona, utakuwa namna hii. Basi somo letu limekamilika. Unaweza sasa ukaamua kupanga vitu vyako kama unavyotaka. Kama hivi unaweza ukaweka diary, ukaweka kila kitu chako kwenye mkoba, mfuko wa kwanza, mfuko wa pili, pembeni ukaamua kuweka simu, vyote sawa. Mfuko wa pembeni hapa.